Awepo siku ya leo, lakini amekwama kidogo, alichanganya muda, lakini kasema atashiriki hata kwa voice note. Yeye alimfahamu mwalimu siku amechoka na maisha, alikuwa na Google njia za kujiua. Sasa katika kugugo anasema walikuwa wamletee njia za kujiua, lakini wamletea namna gani unaweza kutatua matatizo ulionayo. Kwa wakaletewa watu mbalimbali, akakutana na article moja ya Mwalimu Joel Nanauka. Alivyoanza kuisoma na kuifuatilia ndipo akaanza kubadilika na kugailisha kujiua. Amerekodi hapa, aliniomba niwasikilizishe.
Habarini za wakati huu. Kwa majina naitwa Mwajuma Muhasu, ni muhitimu wa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere mwaka huu 2020 katika level ya degree, lakini pia ni mkurugenzi wa kampuni ya Muhasu Domestic Helpers Agents ambayo inajihusisha na usambazaji wa wafanyakazi wa majumbani na usafi ofisini. Ni binti wa miaka 25 mpaka sasa. Nilijuana na kaka Joel, nisiseme nilijuana naye, mimi ndo nilianza kumjua kwa sababu nilikuwa nafuatilia makala zake, nilikuwa nasikiliza audio zake, nilikuwa naangalia video zake YouTube. Na kumbuka ilikuwa ni mwaka 2015, mwaka ambao nilikuwa nimemaliza kidato cha sita na ninatakiwa kwenda chuo. Nakumbuka katika wakati huo, actually mimi sina wazazi, sina baba, sina mama, na ni aina ya wale wasichana ambao walitengwa na familia. Kama mnavyojua kwamba wazazi wakifariki, familia zetu huwa zina changamoto sana ya kubaki kutunza watoto wa marehemu. Kwa hiyo mimi ni mmoja kati ya wasichana ambao sikubahatika kuwa na wazazi, lakini pia sikupata bahati ya kuwa karibu na familia yangu. Baba yangu alifariki nikiwa na miaka 2, lakini mama yangu alifariki nikiwa kidato cha pili. Kwa hiyo kuanzia kidato cha pili mpaka sasa nilijisimamia mimi mwenyewe, kwa sababu nina ndoto kubwa, nina vision. Kwa hiyo sikutaka kukatisha ndoto zangu kwa sababu yoyote ile, ili nipelekea nijitume kwa hali na mali ili kuweza kutimiza malengo yangu. Kwa hiyo nilipambana mpaka nikahitimu kidato cha sita kwa kujishughulisha na biashara ndogo ndogo, na nilifanya mtihani kama private candidate, mtahiniwa kujitegemea. Kwa hiyo nilivyomaliza kidato cha sita nikabahatika kuchaguliwa kwenda chuo cha University Ruaha Catholic. Nilichaguliwa kwenda kusomea masomo ya sheria, lakini sikupata mkopo. Na sababu za kupata mkopo, japokuwa nilikuwa yatima, nilikosa cheti kimojawapo cha mzazi kuonesha kwamba mimi ni yatima full. Kwa hiyo niliweka cheti kimoja cha marehemu mama. Kwa hiyo wakaniona kwamba nina uwezo wa kujisomesha, na ukizingatia waliona nimesoma kama mtahiniwa wa kujitegemea. Ilikuwa ni katika wakati mgumu sana, kwa sababu nilikuwa na ndoto kubwa, nilipambania elimu yangu na matumaini yangu yote yalikuwa nifike chuo. Nakumbuka wakati huo nilikuwaga nimepanga najitegemea toka wazazi wangu walivyofariki, kutokana na kutengwa na ndugu, nilikuwa ninajitegemea kimaisha. Kwa hiyo nilivyoona kwamba sasa naenda kupata mkopo chuo, nililazimika kuuza kila kitu ili kiweze kunisaidia mahitaji yangu madogo madogo wakati nimehudhuria pale chuoni. Kwa hiyo niliuza kila kitu, I mean kila kitu nilichokuwa nacho isipokuwa nguo. Nikasafiri, nikaenda chuo, nimekaa chuo pale nikapanga, nilikaa kama miezi mitatu. Majina ya mikopo kila wakati yakija, kila session najikuta kwamba sipo, sipo, sipo. Kwa hiyo nilikuwa na wakati mgumu sana, nilihangaika huku na kule, nikawa nimekata tamaa actually. Yaani ni katika kipindi cha kwanza kabisa katika maisha yangu kukata tamaa. Yaani vile una expect kupata kitu fulani, alafu unajikuta hupati kile kitu na ulikitegemea ukakikania kwa moyo wako wote. Kwa hiyo nilikata tamaa asilimia zote. Sikuwa naona tena thamani ya kuishi, kwa sababu nimetoka katika maisha magumu, nimepitia maisha magumu, nilipambania kupata kitu fulani na nikakiuza kwa ajili ya kutegemea kupata kitu kingine kikubwa, alafu najikuta kwamba nakikosa kile kitu ambacho ndo tumaini langu la mwisho. Kwa hiyo nilikuwa katika wakati mgumu, nilikuwa na maumivu makali. Nakumbuka siku moja, sikuwa nina smartphone, nilikuwa natumia kisimu kidogo. Nilikuwa na rafiki yangu nikamuomba, anaitwa Alice, nilikutana naye huko huko chuoni. Nikamuomba niazime simu yake kubwa. Nilikuwa nahitaji kugoogle. Yeye hakujua hata nataka kugoogle nini, lakini alinipa. Baada ya kunipa nikawa na Google sumu ambayo inaua kwa haraka. Yaani nilikuwa nataka tu ninywe sumu nife. Yaani Chukulia kwamba upo katika ule wakati ambao huna hata mtu wa kukufariji. Kwa hiyo yani niliona njia pekee ya kufanya ninywe tu sumu nife basi. Actually kwa hiyo nikagoogle. Sasa si unajua katika ile kugoogle ukibonyeza nani makala fulani zinakuja nyingine ambazo hata hukuzitegemea. Kwa hiyo katika unakuta hawakupi option ya kujiua moja kwa moja, unakuta kuna makala zingine wameandika madhara ya kujiua, sijui namna ya kukabiliana na wakati mgumu, vitu kama hivyo, as you know. Kwa hiyo nikakutana na makala ya kaka Joel. Ndo hapo yani nilivutiwa, actually nilivutiwa, nikaanza kumsoma, nikawa interested kumfuatilia zaidi na zaidi zaidi na zaidi. Kwa hiyo yani nikajikuta kwamba hata zile stress nilizokuwa nazo zikapungua kwa muda fulani, nikawa nasoma zile makala zake, sijui nini, namna ya kutoka katika wakati mgumu, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilisoma, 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 nikajisikia kama kuna kitu kimeyeyuka katika moyo wangu. Nikajipa nguvu kwamba mimi ni jasiri, nimepitia mangapi mpaka nitake kujiondoa uhai wangu wa thamani kubwa kwa sababu ya hili dogo tu ambalo naamini ni changamoto ndogo na inaweza ikapita. Kwa hiyo nilichokifanya nikawa sasa interested na kaka Joel na nimekuwa shabiki yake mkubwa mkubwa mkubwa, nasema hata mbingu na ardhi zinanisikia. Yaani yeye ndo aliyenitoa katika wakati mgumu na amekuwa faraja yangu kila siku, kila saa, kila dakika. Yaani ni ule mtu ambaye sijisikii kama nimekamilika nisipopita kwenye peji yake, na hapa kabisa sijisikii kwamba eti nimekamilika nisipopita kwenye peji yake, na nimekuwa nikiwa influence watu wengi sana kumsoma kaka Joel. Na ye mwenyewe kaka Joel hata hajui kwamba ni mimi ninamfuatiliaga, although nimeshawahi kumtafuta mara kadhaa, sema najua ukishakuwa ni mtu fulani upo busy, yani mara nyingi sana unakuwa haukumbuki baadhi ya watu. Lakini pia kama atafuatilia baadhi ya makala zake especially YouTube, ni mara nyingi sana huwa na comment sana kwenye posti zake YouTube, kwenye video zile huwa na comment, hasa zile posti za nyuma ndo nilikuwa nafuatilia sana. Kwa hiyo sasa nilivyosoma nikapata nguvu, nikajipanga upya, nikasema kumbe naweza kuanza tena. Hii fursa imenipita, ni sio sababu ya mimi kuondoa uhai wangu wa thamani. Kuna vitu vingi tu naamini Mungu ameniandalia baadaye. Lakini pia inawezekana kuna kitu amekiona hakitakuwa sahihi kunifanya nipate hii elimu kwa sasa. Kwa hiyo let me wait, nisubirie kwa opportunity nyingine. Kuanzia pale sasa nikawa mara nyingi tu rafiki yangu ananipa simu yake, kwa sababu alikuwa ni rafiki anayenipenda. Kwa hiyo alikuwa anajaribu sana kutamani mimi niwe na furaha. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa ananiazima tu simu yake alipogundua kwamba napata faraja kupitia posti za kaka Joel, akawa ananiachia simu yake, naisoma, nasoma, nasoma hivyo, na maisha yangu nikaona kama inaanza kubadilika, nikapata nguvu. Basi ikabidi nirudi Dar es Salaam, ilikuwa ni Iringa. Dar es Salaam ndo ni makazi, ndo sehemu ambayo nimeizoea. Nilivyorudi Dizim ikabidi nitafute kazi za ndani. Can you imagine kwamba ni nguvu za namna gani ambazo nilizipata kupitia posti za kaka Joel mpaka nikajishusha kwamba sawa nimesoma, sawa nilitakiwa niende chuo, lakini sasa sijapata bahati hiyo, sijaandaliwa kuwa hivyo kwa sasa. Kwa hiyo kwa namna yote ile ni lazima niangalie kilichopo mbele yangu. Mimi ni binti wa thamani, sitakiwi kuushusha utu wangu kwa ajili ya kupata kitu fulani, kwamba nijirahisishe, labda nijiingize katika mahusiano au nitafute mwanaume ambaye atanisaidia, kwa sababu ndio ilikuwa last option ya wanawake wengi au wadada wengi. Kwa hiyo nikaona ni bora nifanye kazi za ndani kulinda utu wangu, lakini mtu aliyenipa hiyo nguvu ni kaka Joel. Kwa hiyo nilitafuta kazi za ndani Gongo la Mboto, nilipata, nilikaa pale, although zilikuwa ni kazi sijazizoea, lakini kwa sababu nimelelewa katika maisha magumu nini, niliweza kuzimudu zile kazi. Sasa kilichokuja kunipa changamoto, nilipokuwa kule niliendelea kujifunza vitu vingi, yani ndo alikuwa ni mtu ambaye ananipa company kwa sababu sikuwa na mtu anayenifariji, sikuwa na wazazi, sikuwa na boyfriend, sijui. Kwa hiyo mara nyingi nilijikuta mtu ambaye ananipa company ni kaka Joel kupitia makala zake. Kwa hiyo nikawa naendelea kumfuatilia yeye pamoja na waandishi wengine. Nikazidi kujijengea nguvu zaidi, vision ikaongezeka, nikasema na mimi lazima nifanye kitu. Siwezi kukubali kuishia hapa. Kwa hiyo nikamaliza pale, nikafanya kazi pale, yule mwenye nyumba baba, I mean boss mwanaume akaanza kunitongoza, yani akataka kutumia udhaifu wangu au umaskini wangu kupata kitu kingine kutoka kwangu. Nikaona hapana, hapana, mimi ni wa thamani kubwa, bora niache kazi, pengine hii sio sehemu sahihi kwangu. Kama jinsi ambavyo sikufanikiwa kusoma chuo, basi hata hapa pengine si sehemu sahihi. Nikaamua kuacha ile kazi. Nilivyoacha ile kazi nikahamia Kigamboni.
Nikapanga chumba kupitia ule mshahara wangu nilikuwa nimeutunza, nimeukusanya, kwa sababu unajua kazi za ndani unalala hapo, unakula hapo, walikuwa wananilipa 100,000. Kwa hiyo nikapanga chumba changu, nikaanza maisha haya, nikaanza kujishughulisha, nikaanza kuuza makande. Nikaanza kuuza makande, nilianza na mtaji wa shilingi 5,000 tu. I swear, hata Mungu ni shahidi wa hilo. Mtaji wa shilingi 5,000 tu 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 ndio nilianza nao. Nikawa natembeza barabarani kwa mabodaboda, wapi. Lengo kubwa ilikuwa ni kwamba next year lazima nitafute cheti, cheti kinahitaji pesa ili niweze kupata mkopo nirudi chuo. Lakini pia nilikuwa na mdogo wangu ameniachia mama, namtunza namlea, japokuwa alikuwa kwa baba yake Kigoma, lakini mimi ndo natakiwa nimtumie matumizi na vitu vingine. Kwa hiyo nilipambana, kusema ukweli, nilipambana nikawa na nidhamu ya hali ya juu kupitia makala za kaka Joel anakuambia lazima uwe na nidhamu ya pesa. Nilifanya nidhamu ya hali ya juu sana, nikatunza pesa zangu, nikaithamini kazi yangu, nikajithamini mimi mwenyewe, nikafanikiwa. Mwaka uliofuata nikafanikiwa kuomba mkopo na Mungu si athumani, kweli nikapata mkopo. Nilipopata mkopo nikarudi chuo hapo cha kumbukumbu la Mwalimu Nyerere, niliapply degree katika maendeleo ya jamii. Nikapambana na chuo, nimesoma, namshukuru Mungu. Baada ya kufika mwaka wa mwisho chuoni, na wakati naendelea na masomo sikuacha kazi yangu, biashara yangu, I mean, nilikuwa najigawa, napanga muda, japo ni changamoto kubwa sana kusema ukweli kuweza kumudu vitu viwili kwa wakati mmoja, lakini kwa sababu nilikuwa na nia, ndoto, kwa hiyo ilinilazimu kujipangia ratiba. Kwa hiyo nilivyofika mwaka wa tatu, mwaka wa pili mwishoni, nikawa na wazo sasa, kwa nini nisianzishe kampuni ambayo itakuwa ina supply house girls? Sasa mimi nimekuwa house girl, nimeona changamoto za wadada. Kwa hiyo kama mimi ambaye hii haikuwa kazi ya ndoto yangu, nilikuwa tu naifanya kwa sababu ya shida, niliyapitia haya. Je, wale ambao wameshakata tamaa, wasichana hawana tena option nyingine zaidi ya kufanya kazi za ndani, nini kinafanyika? Wanateseka kiasi gani? Nikasema hapana, kuna vitu vingi wasichana hawajui, hawajui sheria, hawajui kwamba watakiwa wawe na mikataba, hawajui kiwango cha mshahara, hawajui chochote, wanapata manyanyaso kijinsia, yani vitu kama hivyo, wananyanyasika na mabosi zao. Kwa hiyo ni lazima niwe na utaratibu, niandae utaratibu ambao utasaidia jamii, mabosi wale pia ambao wanapitia changamoto kutoka kwa wadada, lakini pia nitasaidia wafanyakazi. Kwa hiyo nikaandaa kampuni, nikaandaa idea zangu, nilikuwa na some capital, ikawa haitoshi, ujasiri. Kaka Joel anatufundisha tuwe majasiri sana. Kwa hiyo nikavaa moyo wa ujasiri, nikamtafuta mtu, nikamuelezea ndoto yangu, nika nini, akanisaidia kuniongezea capital kidogo. Kwa hiyo kuanzia ile capital ndogo ambayo nilikuwa nayo na niliongezewa kidogo, nikafungua kampuni yangu. Kwa hiyo ni kampuni ambayo bado ni changa actually, kwa sababu imeanza na mtaji kidogo, lakini ni kwa sababu nina ndoto kubwa, ninaishi katika hiyo mihimili kuhakikisha kwamba kampuni yangu inakuwa. Nikaona hilo halitoshi, nikafungua, nikasajili taasisi ya Tanzania Domestic Helpers Foundation kwa ajili ya kutoa misaada kwa wasichana. Lakini pia kaka Joel aliwahi kutufundisha namna ya kugundua kipaji chako. Mimi toka mdogo nilikuwa ni yule msichana ambaye napenda kushauri watu, napenda kusoma vitabu. Yani ni mtu ambaye sijisikii amani ninapomwona mtu ana tatizo, hata kama ni mkubwa, natamani nimshauri atoke katika ile hali. Yani ndo nilivyokuwa hivyo automatic. Nikagundua pia ninapenda sana kuandika. Yani sio tu kupenda, nina uwezo mkubwa wa kuandika haraka haraka, nina uwezo wa kuandika sana. Kwa hiyo nikafikiria, napenda ushauri, napenda kuandika. Kwa nini nisitumie hivi vitu nikatengeneza kitu? Kama mimi nilisaidiwa na kaka Joel ambaye hakunijua, hakunipa pesa, ila idea zake tu zilinifanya mpaka nikawa jasiri nikafika hapa. Hapana, na mimi lazima niwasaidie wenye uhitaji kama wa kwangu, japokuwa mimi bado nipo chini, lakini natamani watu wainuke kama nilivyoinuka mimi wakati ule, waliokata tamaa waziishi ndoto zao. Kwa hiyo sasa nikakigundua kipaji changu, nikaanza kupractice. Nakumbuka ni siku moja tu niliandika makala fulani nikaposti katika mitandao ya kijamii, ni katika magroups, I mean WhatsApp. Nikashangaa watu wananifuata inbox. Yaani ujue unafanya kitu ambacho ni hujakitegemea, yani wewe mwenyewe hata hukiamini kwamba is it really kwamba itaweka, lakini unashangaa watu wanakufuata inbox, watu wazima wenye akili zao.
Wanaanza kukuhoji, vipi hapa mimi nifanyeje? Yani nilituma makala inahusu ushauri katika masuala ya kibiashara. Kwa hiyo nikajikuta watu wanakuwa interested na mimi, wamekisoma kile kitu, wamekielewa, wamenipenda. Kwa hiyo kuanzia hapo nikaanza kupata marafiki, nikapata ujasiri wa kuendelea kuandika na kuandika na kuandika. Kwa hiyo yani nikajikuta kwamba ndo kipaji changu kutoka moyoni, ndo kitu ambacho nakiweza kukifanya. Naweza nikakifanya hata masaa 100 na nisichoke, nikazungumza na mtu katika kumuelewesha kitu fulani na nisichoke. Yani najikuta kwamba ni kitu ninachokipenda ndo kipo katika damu, lakini nisingekigundua bila kuwa Kaka Joel. Kwa hiyo kwa hayo machache naweza kusema kwamba kupitia Kaka Joel nina kampuni yangu, although bado ni changa, inasaidia wafanyakazi wa ndani. Nina taasisi ambayo inatoa msaada kwa wafanyakazi wa ndani, lakini pia I'm a motivational speaker and a business consultant, lakini nimeibua hiko kipaji kupitia Kaka Joel. Kwa hiyo Kaka Joel ni kama maisha, naweza kusema ni mtu ambaye hanijui, lakini I wish siku moja anione. Na huu ushuhuda ni wa kweli, ni wa kweli kabisa. Hakuna sehemu maybe nimepunguza kwa sababu ni historia ya miaka mingi, lakini hakuna nilichoongeza labda eti nimpambie au nini, kwa sababu hata yeye mwenyewe hanijui, maskini ya Mungu. Na leo ilibidi nifike hapo, ndo pengine tungeonana. Ni siku ambayo nilikuwa nimejiandaa sana kuja kumuona rasmi, lakini kwa bahati mbaya nimejikuta nimechelewa. Kwa hiyo kwa ushuhuda huu mfupi naweza kusema kwamba namshukuru sana Kaka Joel. Pia niwahamasishe vijana. Vijana wengi ni wavivu wa kusoma, kusikiliza, yani wanapenda kufuatilia vitu vya kidunia zaidi na hawaamini katika motivations. Vijana wengi hawaamini. Yani sasa hivi imekuwa kama msemo, ukimshauri mtu kidogo, niondolee motivation zako bwana. Nyie motivation speaker tumeshawazoea. Kumbe ni vitu ambavyo vipo na vinaishi. Yani kijana anafurahia umwambie chukua hii milioni 100 ufanye kitu fulani, lakini ukitaka kumshauri kwamba anza na shilingi 1000 ili uipate milioni 100, anaona wewe ni motivational speaker tu, unampotezea muda wake. Kwa hiyo asante sana Kaka Joel, na asante kwa wengine wote ambao wamenisikiliza mpaka hapa. Kwa mara nyingine naitwa Mwajuma Muhasu, napatikana Kigamboni.